Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na neema ambayo ametujalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua. Unastahili heshima na mamlaka, yote ni vya kwako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha na kukualika uwe pamoja nasi muda huu na saa hii, kwa jina la Yesu Kristo jihuzurishe, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake na neema aliyotujalia na kutupa. Nikukaribishe sasa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya muda mzuri, kwa ajili ya maombi, kuitai kwenye mahitaji na shuhuda. Karibu, unawasha maiki yako unaongea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina, amina. Sasa hiyo kelele sasa sijui tutaponaje.
Hello.
Halo, hizo kelele sijui tutawezaje kuzizuia. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwingine.
Haleluya.
Amena.
Na mimi namshukuru Mungu zaidi sana, namshukuru Mungu kuniingiza kwa hii group ya kweli. Mungu asifiwe. Ya, jana niliota ndoto, nilikuwa namaliza kuomba, nataka nilale. Sasa mimi nataka lala, nikajikuta msingishi, niko naomba, niko naomba kabisa, niko naomba, niko naomba, nikajisikia nakuwa na nguvu mingi sana. Hapo hapo niliona mtu ananikumbatia. Sasa yule mtu alinikumbatia akaniambia hivi, unajua nakupenda sana. Akaniambia mara tatu, unajua nakupenda tena, ananiita mjina wangu kabisa, juu jina nishakabadilisha, ananiita mjina wangu ya zamani. Akaniambia unajua nakupenda sana, unajua nakupenda sana, unajua nakupenda sana. Akaniambia hivi, unajua wewe ushakawahi kumuona Musa? Sasa ninaambia ushakawahi kumuona Musa. Nikafika nakumbuka ndoto nililotaka zamani, basi yapita hata miaka 10 na vitu. Hiyo ndoto niliyotaka zamani yenye ndio nakumbuka nimuona wewe ushaka muona Musa. Nilikuwa nilalaka nikajikuta niko na mtu iko ananiambia hivi, nikaona zile nyoka zilikuwa zinakula bana ba Israeli, nikaziona kabisa zile nyoka, nikaona na ile nyoka ya shaba
Mm,
kwa zamani sana.
mm.
Kisha ule mtu akaniambia hivi, ule mtu akanifundisha akaniambia, unaona hizi nyoka hizo zilikuwa zinakula wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakati walikuwa wanakuliwa na hizi nyoka, walikuwa wanaangalia hii nyoka yenye iko pale, ile nyoka ya shaba wanapona. Sasa we maisha yako yote hii nyoka ya shaba itakuwa kwako sasa vile Yesu nilikuwa namuita yote, wewe ukipata tatizo unakuwa naita Yesu. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanaangalia nyoka ya shaba. Sasa niambia vile, nikafika nakumbuka hiyo ndoto nililotaka zamani kweli. Kisha na mimi nikamwambia hivi, unajua na mimi nakupenda juu kwanza mimi nakupenda, niliacha mkodo, nikaanza mwambia sasa, niliacha ya matindo, niliacha ya maruji, niliacha ya kusuka, niliacha ya vitu vyote. Akaniambia na uliacha na wigi, na mimi nakupenda sana. Kisha sasa ile alikuwa ananiambia sasa nakupenda, nakupenda na ananikumbatia, nikaona hata vile naiko na nibusu, nikafika natoka mdoto, sasa nitoka tu ndoto na kile kaniambia sasa ule mwanamke naye alikuwa Yesu. Sasa nikaanza kuanza ni Yesu.
Na ingine tena niliwayaka tena kuota mbele sana, nilikuwa sijaolewa. Nililotaka tu ya kwanza nikaona ninasimama, nikaona mbele yangu pako mlima moya mrefu sana, alafu mimi niko chini, nikakiona katikati ya mlima panatoka mai ya mingi sana, iko nashuka, mai inashuka kabisa ya mingi. Nikakiona mbele yangu panasimama mwanaume mmoja. Sasa yule mwanaume nilijikuta tu mimi napiga magoti naanza mwambia Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee. Sasa hiyo ndoto nishaka ilota mara tatu. Niko najikuta hapa kwa mtu mwenyewe, niko naambia, anasimama mbele yangu mwanaume, niko napiga magoti kabisa, niko nalia, niko namwambia Yesu nisamee, Yesu nisamee. Mturi ya tatu ndio aliniulizaka hivi, mbona kila siku tukikutana na wewe unakuwa uko nalia na unaomba msamaha tu, au usimaki kingine, uko naomba tu msamaha, uko nakiri makosa, uko nakiri makosa, ni juu ya nini? Na mimi pale nikafika tu natoa jibu, nikamwambia hivi, mimi nalomba msamaha juu usiku haki naheshimia amri 10 za Mungu. Akanambia hivi, unajua kama mtu mwenyewe aheshimia amri 10 za Mungu, baba yangu hawezi kumuitikia aende mbinguni. Nikatoka mdoto. Sasa nabakia niko najiuliza, yule ni Yesu kweli naonaka ni nani? Njoo nilikuwa napenda uniambie mzuri kuhusu hizi ndoto, kama inakuwa ni Yesu inakuwa ni ndio mama, mimi napenda.
Ikiwa huwa anakuambia kujitakasa, kuomba msamaha, itakuwa ni yeye, kwa sababu yeye huja kwa namna tofauti tofauti. Shetani akija hawezi kukutisha na kukuambia na kuona una dhambi, kuomba rehema, huyo sio shetani. Hivyo mara nyingi unapomuona Mungu, hata ukisoma Biblia, lazima kuna utisho unaokupelekea kujiona ni mwenye dhambi.
Ndio.
Ya,
Sawa, asante.
ubarikiwe sana. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jana ilikuwa Christmas
Mm,
mimi na familia, yaani watoto na mume wangu, tukaenda kuwaona wazazi.
mm, mm,
Sasa wakati tunarudia asubuhi, baba akanitumia sauti akaniambia kama aliona mtoto wangu haiko sawa, kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaugua, lakini wakati tunaenda kunyumba hakuwa anaugua sana, homa tu ilipanda kidogo.
mm, mm, mm,
Sasa baba kanaambia kama niombe msaada wa maombi kwa ajili ya huyo mtoto,
mm, mm,
nisitegemee maombi yangu mwenyewe.
mm,
Sasa mimi nikajiuliza, baba sio Mkristo.
mm, mm, mm,
Sasa hii alijua kama mtoto haiko sawa,
mm,
na akaniambia kama niombe msaada wa maombi
mm.
na kwa ajili ya mtoto najua mwenyewe hali yenye niko nayo, napaswa kufanya nguvu zote ni niombe msaada wa maombi. Mie ng'ambo yangu najua kama mtoto haiko sawa naomba. Sasa naona tu kama vile ni kawaida, ni homa tu imepanda, haiko sawa. Ila kusisitiza ke nifanye nguvu zote nitafute msaada wa maombi,
Mm.
ndio nikaona je, kuko kitu
Ana shida gani mtoto?
abe
Ana shida gani mtoto?
mtoto tunakuwa tuko tu hapo, naona tu homa inapanda, so anazofika
Ana miaka mingapi?
na miaka 2
Haya, mshike tumuombee.
ndio namshika.
Umemshika?
Ndiyo mama, namshika.
Anaitwa nani?
Abe
Anaitwa nani?
anaitwa Atosha. Mungu atosha, atosha.
Okay, tuombe.
Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua kwa ajili ya Atosha. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ndiyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaitoa nafsi ya Atosha kifungoni. Haya, njoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atosha, njoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atosha, njoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninakutangazia uzima. Ninakutangazia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia uzima. Ninakataa udhaifu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hivyo pokea uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo ninaamini. Amen.
Amen.
Haya, ubarikiwe, usiogope. Yesu ameshamfungua.
Amen.
Amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe watumishi wa Mungu tusifungue maiki zetu zisiwe oni, zinapiga kelele, zinaondoa usikivu. Hebu niombe tu, unapoingia mute maiki yako moja kwa moja, usiache maiki wazi, inapiga kelele, hivyo hatuwezi kusikilizana vizuri. Niombe tu tufate utaratibu, wapendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia tu mute mic yako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, ninamshukuru Mungu tena jinsi tulifika siku ya Krismasi sisi wote tukiwa wazima.
Mm.
Ninaenda kumshukuru Mungu tena.
Mm.
Tena ninashukuru Mungu kweli kwa hii kipindi ya maombi. Naona kwangu ya maalum sana.
Mm.
Na kumbuka tuliachana, mjakazi alituambia kwamba kila mtu aombe Mungu amuongoze nini atakayofanya mwaka huko nakuja.
Mm.
Basi najua ile maombi tuliomba kabisa, kila mtu apate mwongozo ya venye atafanya mwaka huko nakuja.
Mm.
Basi tuliomba Mungu, ilikuwa jana usiku sana nilala, kwa kweli Mungu aliniongoza. Na huko neno mama alisema kama huko mtu mwenye iko natafuta, alisema kungambi ya biashara iko natafuta, naanza fanya biashara, lakini tena na ana sita sita mpango wake kama nageuza geuza.
Mm. Mm.
Lakini mie ilikuwa ni namna kazi gani nitafanya, nitasomea ni nini juu huku kwetu Ulaya huko nasoma mbele uanze kazi unafaa usomee kazi utafanya.
Mm.
Nilikuwa kabisa na mashaka sana, sijui nifanye hiki, nasema nifanye hiki wala nifanye hiki, basi nikakuwa sasa nakosa mwongozo.
Mm.
Lakini usiku wa leo kwa kweli niliona mwongozo kutoka kwa Mungu.
Amena.
Niliona mwongozo kutoka kwa Mungu, aliniongoza kabisa, aliniongoza. Nashukuru Mungu sana sababu aliniongoza.
Mm.
Nashukuru Mungu kabisa kwa hii pindi ya maombi, nashukuru sana Mungu. Ile tu nitafuta kushukuru Mungu sababu aliniletea mwongozo ya kenye nitakachofanya muhimu wake kuna kuja. Basi jina la Bwana libarikiwe. Asante mjakazi.
Amina mama, ubarikiwe sana. Asante, Mungu akubariki. Na unajua tujitahidi tu kuwa watii.
Amen mama.
Unaposikia mtumishi amejaribu kuelezea kitu fulani, ni kama ufunuo. Hebu utumie ufunuo. Toka zamani watu wengi wamebarikiwa kwa sababu walimsikiliza Mungu. Ya, msikilize Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna uwezekano kwamba usipate neema ya kumsikiliza wewe, lakini kupitia neno la mtumishi
Basi lakini uniombee Mungu. Kwa hiyo ni Mungu aniendelee kudhibitisha huu mwongozo alitia ndani yangu na nisimame, kwa hiyo nisitesite tena muwayo.
Bwana atafanya. Kama umemsikia amekupa mwongozo, nina uhakika atasimamia.
Ndiyo, ndiyo,
Kinachofanyika mwisho wa maombi haya tarehe 30 tutafanya agano na Mungu.
ndiyo.
Nilisema tutafanya agano na Mungu kwa kumwambia Mungu na kukabidhi njia zetu zote na kukabidhi mipango yetu.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi kila mtu awe na mipango. Kunawezekana kwamba hujapata mafunuo, lakini unaweza ukakaa ukafikiria, Mungu, nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. Andika, tafuta sadaka, fanya agano na Mungu, na tutaomba pamoja tarehe 30. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu atajidhihirisha kabisa, usiogope.
Ndiyo.
Amena.
Ndiyo, asante. Amena mama, asante.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Karibu mwingine.
Yesu asifiwe mama.
Amina.
Na mimi nashukuru Mungu anaendelea kunilinda, nalinda familia yangu na sisi sote kwenye group.
Mm,
Mungu apewe sifa.
mm,
Mama, mimi naomba msaada wa maombi.
mm,
Niliota hapa juzi juzi na nakimbizwa, mtu alikuwa ananikimbiza, yani ananifuatisha masasi nyuma yangu.
mm,
Baada ya hapo hayo masasi hayajanikamata hata hayakunigusa. Ila baada ya hapo tena nikapitia ndoto nyingine, mwingine ananikimbiza na panga mkononi mwake.
mm,
Nilikuwa na pesa mkononi, ananikimbiza anipure hiyo pesa mkononi mwangu.
mm,
Mimi nikamwona anko mbele yangu, nikaenda nikampa hizo pesa, nikamwambia anko, huyu mtu anataka kuninyang'anya pesa yangu, kamata uniwekee. Wakati huyo mtu alifika mahali anko iko, akafanya nini? Anko akatoa kwa hizo pesa zangu akampa yeye, alafu akatoka akaenda.
mm.
Baada ya hapo tena sasa, leo nililala kama saa 8 hivi, niliota tena kuna watu wananikimbiza, wanavizia kunipiga masasi kwenye viganja. Alafu wakati walikuwa wananivizia kunipiga masasi kwenye viganja, mimi nilienda nikagombana nao, nikapigana nao, alafu nikakamata hiyo bunduki walikuwa wanaitumia, walikuwa wanatumia pisto, nikapigia masasi juu. Wakati napigia masasi juu, akaniambia wewe nani kakufundisha kupiga masasi? Na mimi nikamwambia hamjui kama mimi ni mtoto wa jeshi, si baba yangu ni jeshi. Baada ya hapo akashika tena akanipiga masasi kwenye viganja, ila hayakuingia, ilipita tu inadondoka, nikaishika nikaitupa chini. Tunaomba msaada wa maombi.
Ni hatima yako inakimbizwa, na hasa kuna majira mwaka kesho ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kuna mimi siwezi kujua ni upande gani, lakini inaonekana ni hatima ndio inafukuziwa kutafuta kuuawa. Lakini kitu kingine kumuona anko umetaka msaada kwake, lakini hakukupa msaada, badala yake akasababisha uharibifu. Ni kama ni roho ya familia. Huyo anko ni anko kwa upande wa mama eh?
Ndiyo, ni anko upande wa mama.
Kuna roho ambazo ziko upande wa mama ndo zinakufukuzia kwa wakati huu kujaribu kuharibu hatima yako. Ni hivyo tu. Kwa hiyo hapa kikubwa ni kupambana kuikomboa hatima yako, ya komboa hatima yako. Mimi siwezi kujua, inawezekana ni hatima kwenye biashara, inawezekana kwenye sehemu nyingi. Kwa hiyo ni hatima ndio inakimbizwa, inatafutwa kuuawa, ipo iko inataka kutokea. Inawezekana Mungu ameandaa milango mingi ya kifedha, lakini adui amesimama kupitia asili ya mama yako, na hii ni roho ya umaskini ambayo inakufukuzia. Ndio maana ukaona mikono, ndio wanang'ang'ana kupiga kwenye mikono. Kwenye mikono, Biblia inasema Bwana anabariki kazi za mikono yetu. Yaani kwenye mikono ndo kuna hatima ya baraka nyingi sana, kwa sababu vitu vingi vinafanyika katika mikono. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana ukomboe hatima yako. Fanya maombi ya kuikomboa hatima. Fanya maombi ya kujitenganisha na hizo roho za familia ambazo zinaharibu, zinafuatilia hatima yako kwa ajili ya kukuharibia hivyo.
Haya mama,
Ndiyo, ubarikiwe sana.
asante. Amina.
Kwa hiyo hizi siku kabla ya mwaka mpya unatakiwa ung'ang'ane kwenye hilo eneo, ng'ang'ana kukomboa hatima yako na kumnyang'anya adui kupitia roho za familia.
Mm.
Jitenganishe kabisa, tangaza walivyokuwa wao, mimi sitakuwa hivyo. Mimi nina maisha yangu, nitaishi maisha yangu, nitabarikiwa kwa baraka ambazo Mungu aliamuru niwe nazo. Hivyo tangaza, kataa mambo mengi ambayo unayajua kwenye familia, wewe usiruhusu yawepo kwenye maisha yako. Ni hivyo tu.
Ubarikiwe sana.
Haya mama, asante.
Ya, barikiwe, barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu
Amina.
asifiwe. Yesu.
Amina.
Namshukuru Mungu mtumishi, yaani mimi namshukuru Mungu yale Mungu amenitendea, na saizi naongea hivi Mungu.
Mm. Mm.
Sasa mimi ile siku tarehe 24 ya kuamkia siku ya Krismasi nikakuwa mgonjwa usiku tu, nikakuwa mgonjwa tu sana, nasikia baridi, nasikia naumwa na tumbo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nimealikwa na bwana ya mtoto wangu, akaniambia tukakule Christmas huko kwao.
Mm.
Sasa siku ya Christmas nikakuwa mgonjwa kabisa, yani natembea ni kama nashikashika ukuta, tumbo inaniuma, niko na fever.
Mm.
Nasema sasa hii ni nini? Nikaanza kuomba tu. Sasa ile naona nimeanza kuzidiwa, siwezi tembea vizuri.
Mm.
Nikaanza kuomba nikisema, Mungu,
Mm.
nimekataa na mwili wangu, nimekataa na nafsi yangu, nimekataa magonjwa, nimekukataa.
Mm.
Nakataa na mwili wangu, magonjwa nimekukataa, nakataa na mwili wangu. Sasa ile naomba hivi, magonjwa nimekukataa. After 1 hour nikasikia nafuu.
Mhm.
Nikasikia nafuu tu kabisa. Nikasema hii ni magonjwa mashetani. Nikasema acha niende basi mahali nilialikwa nikiwa mgonjwa hivyo na nimesikia nafuu kidogo. Tukafika huko kwa pati, nikazidiwa tena magonjwa, hata sikukula chakula nilitiwa.
Mhm.
Nakaa tu ni kama nasikia fever, natetemeka. Mtoto akanipa chakula sikukula, nakula kadogo tu.
Mm.
Naendelea kuomba, nikiomba tu nimekataa na mwili wangu, nakataa magonjwa, nimekataa, sitaki, nakataa na nafsi yangu, nakataa na mwili wangu, nakataa na mifupa yangu, na kukataa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unasikia nafuu, tumbo tulia kidogo. Usiku tukarudi kwa nyumba,
Mhm.
tukafika tena na mgonjwa.
Mm.
Mchana leo nashinda nikiomba tu hivyo. Sasa leo huku mwili katulia ingine, sasa tumbo tu ndio ilikuwa imebakia bado haijatulia. Sasa nikaanza kuota sauti inaniambia ati inaonekana mwaka huu utagonjeka sana. Nikakemea ile sauti nikaicancel.
Mhm.
Sasa nilikuwa mtumishi uniombe.
Sawa. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Amen.
mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Imeandikwa,
Imeandikwa,
wala tauni haitakaribia hema yako.
wala tauni haitakaribia hema yangu.
Na imeandikwa,
Na imeandikwa,
magonjwa na kila kitu cha uharibifu hakitakuwa nyumbani mwa watoto wa Mungu.
magonjwa na kila kitu na uharibifu hautakuwa katika nyumbani ya watoto wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninafukuza udhaifu na magonjwa kwenye nyumba yangu.
Nafukuza udhaifu na magonjwa kwenye nyumba yangu.
Nafukuza umaskini kwenye nyumba yangu.
Nafukuza umaskini kwenye nyumba yangu.
Nafukuza kushindwa kwenye nyumba yangu.
Nafukuza kushindwa kwenye nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Lango la kuzimu, sikiliza neno la Bwana.
Lango la kuzimu, sikiliza neno la Bwana.
Imeandikwa,
Imeandikwa,
wala malango ya kuzimu hayatakushinda.
wala malango ya kuzimu haitanishinda.
Hivyo ninatangaza
Hivyo ninatangaza
kila uzushi,
uzushi,
kila hali, kila hofu
kila hofu
hauna mamlaka dhidi ya maisha yangu na familia yangu.
hauna mamlaka zaidi ya maisha yangu na familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu na familia yangu.
Achia maisha yangu na familia yangu.
Achia watoto wangu.
Achia watoto wangu.
Achia kazi yangu.
Achia kazi yangu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Ninapokea ushindi na uzima na afya njema.
Pokea ushindi na uzima na afya njema.
Shika kwenye kifua. Bwana Yesu, ninakushukuru na kukuinua kwa ajili ya mtumishi wako. Wewe mshipa mkubwa, mzunguko wa damu na vitu vyote katika mwili huo. Ninapanda roho ya uzima ndani ya mwaka 2026. Napanda roho ya uzima, napanda roho ya uzima. Na tunapokwenda kumalizia hizi siku zilizobaki, roho wa uzima aanze kutembea kwenye mwili wako na uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Ninapingana na hiyo sauti, haitafanikiwa. Roho ya kuzimu na uchawi na ushirikina na roho ya mateso inayotokana na familia ninaiwekea mpaka kwa jina la Yesu. Imeandikwa, yatosha. Jambo hili halitakuwa namo, halitasimama kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ubarikiwe. Karibu mtu mwingine.
Amen. Amen. Asante.
Asante.
Yesu asifiwe.
Amena. Wawili mmegongana.
Namshukuru Mungu mama.
Ehe.
Namshukuru Mungu
Mm.
kweli, kama kuna maajabu amenitendea usiku wa leo.
Mhm.
Najua depo tulianzia kama mafungo, leo ndio nimeona maraba nami nimelota ndoto
Mm. Mm.
nikamshukuru, namshukuru Mungu sana.
Mm.
Ndoto nimelota.
Mm.
Maana yake nililala muvita.
Mhm.
Nilikuwa nikipiganishwa hivyo, lakini sitakumbuka ndoto gani. Lakini leo wakati nililala, juu ulituambia ile maombi tukue tunarudilia saa 7 ya usiku, njo nikaamuka nikaanza kuomba.
Mm. Mm.
Wakati nilimaliza kuomba nikalala.
Mm.
Nilipolala njo niliona watesi wangu wanakuya nipiganisha kabisa.
Mm.
Walikuwa kama karibuni watu wanne,
Mhm.
ni wanawake.
Mm.
Njo nikaona wako wanakuya eti waningoe nywele, wengine wako wananani juu na kuaga pepo yenye wananisukumiaga ile ya vidonda vya tumbo.
Mm. Mm.
Wako wanaleta mkono wafinye hapa huku kukizazi huku chini.
Mm. Mhm.
Njo pale nikaona Mungu kabisa ananipatia nguvu. Vile ulisema kama Mungu atatupatia upanga wa rohoni.
Mhm. Mm.
Mungu alinipatia kisu cha kuwadunga dunga ile mikono yao yenye wako wanaleta.
Mhm.
Nikaona kabisa niko na wadunga, niwadunga vile visu. Tena nikidunga wanarudisha mkono, nikidunga wanarudia. Kweli, kwa hiyo Mungu alinipigania usiku.
Mm.
Namshukuru Mungu sana.
Amina.
Namshukuru kabisa.
Mwaka kesho hautakuwa na mazingira ambayo umeyapitia miaka michache iliyopita. Mwaka kesho utakuwa na mazingira yenye kubarikiwa, yenye furaha, yenye afya njema, yenye amani katika kila eneo.
Amen. Amina, amina.
Amina. Asante, ubarikiwe.
Kweli aendelee kunipigania kwa sababu nina vita vingi mu watoto, manake saa nilimaliza kunani hivyo mtoto huyu kama walikuwa wanakuya kwa ajili yetu si wote.
Mm.
Huyu mtoto mwenye nilifatishaga Elisha akalamuka, mtoto akaanza kutapika, nasikia mama, mi nataka kutapika, mtoto kutapika, kutapika, tumbo inaluma, tumbo inaluma. Nikasema Mungu ulishanipigania, unipiganie na hapa wasipate nafasi ndani ya watoto yangu, kama wameshindwa kwangu, na ndani ya watoto uweke ile upanga wa makali wasiwapate.
Mm.
Namshukuru Mungu sahi kwa mzima. Sifa zimrudilie Mwenyezi Mungu sana kabisa, naendelea kunishindia na kunipigania.
Amina. Amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe na imekuwa kwako.
Amen.
Amen. Amina. Karibu na mwingine ambaye mligongana.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Ya leo wakati nililala, kuna maombi ambayo nilikuwa nayafanya jana, ile ambayo alituongoza, lakini nikashangaa ghafla, nikaona nilikuwa Zambia ambako tulikuwa tunaishi kwa nyumba yetu ya zamani, ila nikakuwa nataka niingie ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Mama yangu akatoka akaniambia kama nakuchukia sana.
Mm.
Alafu mimi nikamwambia mama, kwa nini unanichukia? Eti nakuchukia, sitaki kuona, sitaki hata uingie humu ndani.
Mm.
Akaniambia kwa nini? Eti kwa sababu unajitia kama kiherehere, yaani unajiona kama umemjua Mungu sana. Alafu nikakuwa nalia, alikuwa ananiambia maneno makali, alinichukia, yaani alikuwa ananitupia vitu, yaani alikuwa anaonyesha chuki ya aina ya juu.
Mm. Mm. Mm.
Ndo nikaikaa chini, nikaishiwa nguvu, nikaanza kulia. Ghafla nikaona nataka kutapika, lakini nikashindwa. Ndo nikaingiza mkono wangu ili nitoe vitu ambavyo vilikuwa ndani yangu. Ghafla vikatoka vingi, nikavitapika. Nikakuja kustuka, lakini sielewi kama hiyo ndoto inamaanisha nini, sielewi kwa kweli.
Kwani una ugomvi na mama?
Be,
Una ugomvi na mama?
hapana, tuko sawa tu.
Mm. Hiyo ni roho, unaambiwa roho iliyokuwa inamsumbua mama, ndo hiyo ilikuwa ndani yako.
Ndio,
Ilikuwa ndani yako, na ndio maana ukatapika baada ya hayo maneno.
ndio,
Kuna laana ilikuwa inakufuatilia wewe ambayo inatokana na mama, umenielewa?
amina,
Lakini ashukuriwe Mungu, imeshatoka.
ndio,
Ilikuwa ndani yako, na ndio maana ukawa unaona unataka kutapika hivyo. Kwa hiyo umefunguliwa kwenye hilo eneo.
amina, nashukuru.
Ubarikiwe. Karibu mwingine, na kuona unawasha
Amen.
Mama samahani, Yesu asifiwe.
mic. Mm. Amen.
Na mimi nataka kujibu kwa sababu huyo mwana anasema hapo ni mtoto wangu, ndio wangu wa pili.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ndoto yenyewe aliota yeye, na mimi leo naota kama nilikuwa huko Zambia kambini kule kwetu ulikuwa, kisha nilikuwa kama nilikuwa sehemu gani, kukatokea mwanamke mmoja hivi tulikuwa nakaa naye mrodi moja.
Mhm. Mm.
Huyo mama yaani alikuwa mama, ukichokoza ugomvi na yeye utakimbia mgeni.
Mhm.
Sasa akaja, mimi sikumbuki kama nilikuwa natoka wapi, niko napita, akakia kuniambia see, ona gisi unachafuka kwa sababu mume wako ameoa ndio unachafuka. Sasa nikaanza kumfuatilia yule mama, nikaanza kusema naye vile. Roho ingine kaniambia we rudi, hautamuweza huyu mtu, rudia. Nikarudi. Basi wakati nilirudi, kisha wakaniambia sasa, njoo tukuoneshe mnyumba yenye mume wako iko naingia na huyu mwanamke. Mimi nikaenda nafuata ule mtu mwenye alienda kunionyesha ule mlango ambao mume wangu uko naingia anakutanana na huyu mwanamke.
Mm.
Kisha tukakaa pembeni hivi, nikaona ule mwanamke akakuya, akapita. Ye ule mwenye alienda kunionyesha akasema ndio ule mwanamke hivi wanaenda kukutanana. Sasa kama alituona kama hakutuona mimi sijui, lakini akapita akuingia tena ndani ya ile nyumba, na sikumuona tena na mume wangu naye anaingia mwa ile nyumba. Yani akakuwa kama alituona akaogopa, sijui kama hakuniona sijui. Basi nikamwambia hivi, haya nakuweka we mlinzi, siku yoyote atakayeingia humo na mume wangu huyo niite mimi nife nini, niye nishuhudie mimi mwenyewe kwa macho yangu. Unaona? Sasa na hivi gisi huyu mtoto wangu anaota na mimi niliota. Kisha baada tena ya hapo nikaona kama nilikuwa na miti mbili, ilikuwa kama vile fimbo, lakini zilikuwa ndefu. Sasa sijui kama nilifanya na, yani ndoto ilikuwa ndefu, lakini hii sehemu tu ndio nilishikilia, ila ingine yote kabisa ilinipotea. Niko najifikiri, na ndio maana sikuwa napenda kusema.
Yeah.
Sasa kwa gisi anasema yeye, ndio hivyo, na mimi nasema na mimi yeye yenyewe niliona, lakini ilikuwa ndefu, ingine yote ilinipotea kwa kweli, sikumbuki.
Mm. Sawa, sasa hapa natakiwa kufanya maombi ya kujitenganisha na historia za zamani. Nafikiri nilizungumza majuzi ile nikasema historia za zamani inaweza ikawa sababu ya kutokufikia malengo.
Hivyo ni hivyo tu, tenganisha na historia za zamani, futa ramani na kumbukumbu zote anazozitumia adui kwenye maisha. Wewe mama, maisha ya huko Zambia, kunawezekana mliishi maisha ambayo unakumbushwa hayakuwa mazuri, au kuna uchawi ulifanyika, nafsi ikakamatwa hivyo, na ndio maana yeye kaona mko Zambia na wewe umeona mko Zambia. Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kujitenganisha na historia za zamani ambazo adui anazitumia kama kuadhibu au kuleta hukumu.
Sasa kama mimi hiyo ya kusema kukumbuka kweli ya Zambia sikumbuki, lakini anakujaka tu hivi ndotoni, unaota huko nyumbani.
Yaani ndo nimekwambia,
Tena na ingine niliota tena ingine yenyewe niliota ni halo halo,
halo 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 halo, nimekwambia tu uombe, omba tu, hata kama hukumbuki wewe omba tu.
ndio mama,
Adui anajua, ya adui anajua kuliko sisi.
ndio mama, ndio. Na nimekumbuka tena sehemu ingine sehemu tena nilikuwa huko Zambia, nikaona jina yangu inatoka tena ya kuja huku Ulaya. Sasa tukasubiria, wakakia kutuambia hivi, mutaenda tarehe 13 ndio mtatoka hapa mwende, tarehe 13 ndio mtatoka hapa mwende, lakini tuko nasubiria mapasipoti itoke, pasiporo. Ndio nikasema sasa hiyo mapasipoti iko wapi? Aseme wataleta tena mwinbox. Na wakati tuko Zambia kule ku Zambia akukwe manyumba kusema watuletee mabarua mwinbox, mabarua wanatuletea ni mwinbox, ni huku Marekani tuko. Sasa nikakaa pale nikataka wakaniletea vitu vimoya hivi ni nawe kumikono, yani nioshe mikono, ile mikono yangu isiende iko michafu, iende yenye kulainika. Baada ya hapo nikataka sasa mtu mwingine bale wenye nilikuwa nabo pale bajirani basi jue kwa ile tarehe yangu ambayo jina yangu itatoka ya mimi kwenda, kwa sababu wale watu wananifuatilia sana. Yeye ule mama tena akaja akaniambia hivi, yaani hujajitayarisha mikono, haujasafisha tu. Nikasema mikono vyenyewe tupatia tuoshe, ndo hivi. Alinipatia vitu vimoja vilikuwa vya rangi ya kinjano hivi, ndio tulikuwa naosha navyo mikono. Sasa nikaona tena nakuwa na kijana wangu mwanaume ndo nakuwa naye, kisha wakafika wakasema pasiporo yako ilichelewa, lakini ilichelewa ni inbox, ilifika ila nyamu kuwahi kuiona, na pasiporo yako ndo imefika. Chukua sasa pasiporo yako, lakini usubirie tarehe 13 ndio itakuwa safari yako. Sasa naanza kujiuliza, mimi niko nishafika Marekani zamani, sina Zambia, nishatoka Zambia, hiyo safari tena itakuwa safari ya wapi? Na hii pasiporo, Mungu asifiwe. Ndio ingine tena nilikia kuota hiyo.
Ndio maana nimekwambia jitenganishe, kuna historia sio nzuri Zambia. Umenielewa?
Ndiyo, ndiyo.
Ya, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Hello, kuna mtu mwingine wa mwisho? Ale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku, ila tuna rafiki yangu mwanaye alipata ajali juzi akiwa anatokea Dar es Salaam kwenda Dodoma, akapata ajali hapo Kibaigwa, gari ikaharibika sana, alafu akavunjika mkono mara mbili na mbavu. Kwa hiyo nikaona jana nilitamani kusema, lakini nikaona kumekuwa kuna watu wengi, nikasema na leo niombe, tumuombee huyu kijana kwa sababu ana vita nyingi na alikuwa anafuata biashara zake huko Dodoma.
Anaitwa nani?
Kwa hiyo anaitwa nani? Clinton Shayo.
Clinton. Okay.
Ndio.
Tumuombee Clinton. Hali yake anaendeleaje?
Anaendelea vizuri pale Benjamin walimpima wakamdischarge. Kwa hiyo wamemrudisha Dar es Salaam leo kuendelea na matibabu zaidi kule Moi.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya Clinton.
Asante kwa ajili ya Clinton, Mungu arehemu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Wewe ndio unayeleta uumbaji.
Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya uponyaji ulioajilia kwa yule kijana.
Hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru hali hiyo haitasababisha ulemavu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninamkabidhi kijana wako mkononi Mtakatifu Mungu la Yesu Kristo.
Bwana muumbaji, nenda kaumbe mifupa yake iliyoguswa na kuharibika, ikaumbwe upya na uponyaji ukawe wa haraka, na madaktari wanaohusika kawape ufahamu zaidi kwa ajili ya kumsaidia kijana huyo na mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anamrudisha mtu anayeitwa uponyaji wa kijana.
Na ninaamuru haitaleta athari yoyote kwenye maisha yako. Mungu akupe fadhili, akufadhili, akuridhie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninatangaza na imekuwa kwa neema ya Kristo Yesu. Amen.
Amen. Barikiwe mtumishi.
Tuombe sasa, watumishi wa Mungu. Ya sasa tuingie kwenye maombi, muda wetu umesonga. Tuna dakika chache za kumwambia Mungu. Kumbuka huu ni mwanzo na ni maelekezo, lakini unapaswa kuwa na muda zaidi. Ninapoomba hapa ni kama natoa mwelekeo, utaombaje baada ya hapo, kwa sababu tunaomba dakika chache, hivyo unapaswa kuendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea na maombi, nitoe kabisa tangazo kwamba tunaendelea kukusanya pesa kwa ajili ya wahitaji. Niombe tu, nilisema bajeti yetu ni milioni 4. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu, hata sasa tuendelee kukusanya, bado haijafika huko, bado sana. Kwa hiyo tupambane, tuendelee ili tufanikishe jambo hili. Ni vizuri kama utavuka mwaka huu ukiwa umetegemeza watu wasiojiweza. Ni vizuri sana, utakuwa umebarikiwa na umefungua mlango kwa ajili ya Mungu wewe kukutegemeza, kwa ajili ya Mungu wewe kukuinua na kukupanua. Haleluya. Basi tuombe, tufuatishe maneno haya. Mstari wetu ni, nilizungumza nikasema tusijifundishe kuomba maombi ya kawaida, hebu tujifundishe kuomba maombi katika roho. Hebu geuza muda huu umwambie Bwana, nataka kwenda katika roho, kwa sababu nataka kuichungulia kesho yangu kabla sijaifikia. Leo ni tarehe 27, watumishi wa Mungu, leo ni tarehe 27. Zimebakia siku chache kufikia mwaka kesho kwa kalenda yetu tunayoendelea nayo, kwa karne zetu hizi. Hii ni kalenda ya Kirumi, ni kalenda ya Kirumi, lakini kuna kalenda ya Kiyahudi ambayo ndiyo mama kwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kushauri kitu kimoja. Kanisa, tujitahidi kusoma Biblia kwa jicho la rohoni, sio jicho la mwilini. Na Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kujua zaidi historia ya kanisa ili tusivutwe na uovu na kudanganywa kwa maneno matamu na yenye kufurahisha, ili tuweze kumuona Mungu, kwa sababu unaweza ukajikuta umekosea au umekengeuka wewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa wema wako na neema yako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Kwa jina la Yesu Kristo, muda huu na saa hii ninaomba wema wako na rehema zako, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye neema, unasikia maombi ya watumishi wako. Ninakuja mbele zako, ninaomba damu yako iniondolee hukumu na mashtaka ya kila namna ambayo adui anaweza akajaribu kuyatumia ili kunishtaki. Lakini zaidi ya yote, ninaita pendo la dhati ndani yangu kukupenda wewe Mungu, ili uweze kuwa kiongozi wangu na mwalimu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ulisema, uliwaambia wanafunzi wako ya kwamba sitawaficha jambo lolote, kwa kuwa nyinyi ni rafiki zangu. E mfalume, mtumwa hawezi kujua siri za bwana wake, na mimi ninaamini ya kwamba ulinifanya kuwa rafiki yako, kama vile Mungu ulivyomfanya Ibrahimu kwa ajili ya kizazi hiki, na mimi nifanye kuwa rafiki yako kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa jina la Yesu, kwa sababu kila wakati wewe ni Mungu unayejitukuza na kuinua kizazi. Kila kwenye kizazi huchagua mtu miongoni mwao kwa ajili ya kusudi lako na kizazi kijacho. Na mimi ninaamini, E Bwana, utakapotembea na mimi, kizazi changu hakitakuacha, na ndipo nitakujua zaidi. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mtumishi wako alikujua sana, na ndio maana alikuwa na amani katika hali ya mapito. Na mimi e Bwana, nifundishe kukujua wewe. Natamani moyo wangu nipate kukujua wewe, ili niwe na amani, niwe na furaha, nikumbuke wema wako nyakati zote. Kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo ninakuja mbele zako, ninatubia kila roho, roho za familia na roho za miungu, roho za mizimu, roho za kuzimu na roho za kichawi, roho za mazingira ambazo zimekuwa sababu ya kunitenganisha na uso wako, ya kuniondoa kwenye connection ya kutaka kukuona wewe, ya kuniondoa katika hali ya utulivu. Baba, ninatubu na kuomba rehema zako, rehema zako zinifuate siku ya leo, kwa kuwa nataka kusema na wewe, maana ulimwambia mtumishi wako Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli wajitakase, waondoe uchafu na unajisi katika hema zao na katika nyumba zao, na ili nipate kupita. Na mimi Baba ninaamini ya kwamba mwaka kesho unataka kupita ndani yangu katika maisha yangu kwa karne hizi na nyakati hizi. Yesu Kristo unataka kuishi ndani yangu tena katika milima wala katika masinagogi, bali ataabudiwa katika roho na katika kweli. Na mimi ninatamani uabudiwe ndani yangu, kwa kuwa ibada ya kweli huanzia moyoni mwa mtu. Baba, ninatubu ikiwa nimeshindwa kukuabudu, nimeshindwa kukusikia, nimeshindwa kuyaona yanipasayo kutenda. Baba, ninaomba huruma zako, rehema zako ziwe juu yangu, kwa kuwa umesema unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, wala hautakumbuka uovu wetu kabisa. Ilivyo magharibi na mashariki, ndivyo ulivyoweka uovu wa baba zetu mbali nasi, na wewe hutuhesabia haki kwa kila mtu, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Uovu wa baba hautakuwa uovu wa mtoto. Baba, kwa damu yako ya thamani umeniondoa na kuniondolea hukumu, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba Yesu Kristo ulitukomboa kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Na mimi siku ya leo ninakusihi kwa huruma zako na kwa rehema zako Jehova, nikumbuke mimi mtoto wako, ikiwa nimekuwa ni mrithi wa mabaya kupitia familia, nimekuwa mrithi wa dhambi, nimekuwa mrithi wa uharibifu, nimekuwa mrithi wa kila shari, sheria za dhambi na mauti, kama vile Paulo anavyosema ya kwamba kutaka nataka lakini sipati kutenda. Inawezekana na mimi siwezi kupata utulivu kwa sababu kule nilikozaliwa, lakini kwa huruma zako siku ya leo Jehova, ninakusihi ujidhihirishe, maana nataka kukuona, nataka kukuona katika siku hizi. Nitakapokuona na ndipo nitagundua uovu na chanzo na namna nilivyo, nitagundua namna unavyotakiwa kuishi na mimi, nitagundua namna yale na yale ulionifunulia, yale uliyoyakusudia kwenye maisha yangu, nitayaona kwa macho ya damu na nyama. Baba, ninakusihi siku ya leo unirehemu, kwa kuwa mimi siwezi kuvuka na kuona mwaka pasipo kukuona wewe. Nataka kufanya agano na wewe, lakini hilo agano sitaweza kulifanya kwa ukamilifu. Baba, ninaomba huruma zako. Baba, ninaomba rehema zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo Baba, ninatangaza ya kwamba nataka kuvua mavazi ya kale, kila vazi nililovalishwa kwa siri kupitia familia, kutoka tumboni mwa mama yangu kwa maneno, kutoka tumboni kwa mama yangu kwa maagano walioyafanya wao, kutoka tumboni kwa mama yangu kupitia madawa waliokunywa kwa waganga wa kienyeji, nafsi zao wakaziuza kupitia ushirikina, nafsi zao wakaziuza kwa shetani.
Na mimi nikawa miongoni mwao waliouzwa. Leo Baba, ninatangaza kwamba umesema kwenye neno lako unatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza boma lililoharibika. Leo mimi ninakataa, navua kila agano la kishetani katika maisha yangu, ninaitoa nafsi yangu utumwani, kwa sababu walijihuzunisha kwa mashetani nilipokuwa tumboni, nilipokuwa katika kiuno cha baba yangu, nilipokuwa katika ramani ya kuzaliwa. Leo ninatoka kwa jina la Yesu Kristo, na irejesha hiyo miaka ya wazazi wangu walioshiriki au mababu, na irejesha hiyo miaka waliojiconnect na kuzimu. Baba, natangaza leo mimi ninatoka, sio mshiriki wa kuzimu katika jina la Yesu, wala sio mshiriki wa tabia zao, magonjwa ya asili, mateso, ndoa kuharibika, kupata watoto nyumbani, na kataa kutokuolewa, roho ya kuachika, roho ya wanawake wengi, roho ya uasherati na makufuru katika jina la Yesu. Leo ninajitenganisha mimi, natangaza mimi nilikuja, niliitwa kwa jina langu na Bwana, hivyo hakuna sheria ya dhambi inayonitumikisha tena katika jina la Yesu. Wao waliishi kwa namna hiyo na mimi nitaishi kwa namna yangu Bwana alivyonikusudia. Hivyo leo ninakataa kabisa kila sheria ya dhambi kuishi kwenye maisha yangu, kwa maana imeandikwa ya kwamba Kristo alitununua kwa damu yake ya thamani, akatugongomelea kwa mikogo, akachukua sheria na mashtaka yote akayagongomelea pale msalabani, akaiendea dhambi kwa njia ya msalaba na kwa damu yake. Hivyo ninatangaza kila nafsi iliyoniunganisha kwa siri, inawezekana kupitia mazingira au majirani au katika hali ya ushirikiano wa kijamii, leo ninajitenganisha kabisa. Hakuna sheria tena juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana Roho wa uzima amenitenga mbali na dhambi na mauti. Leo ninatangaza kila sheria iliyosimamishwa kwenye maisha yangu, natangaza kuiondoa katika njia zangu za kiuchumi, natangaza kuziondoa katika njia zangu za kiuhusiano, natangaza kuziondoa katika njia zangu za uzao, natangaza kuziondoa katika njia zangu za tabia katika jina la Yesu. Leo ninatangaza kuzivua kila chanzo kilichoanzia kwa shetani tukaanza kukiishi kama desturi. Nakataa desturi kwenye maisha yangu, desturi ya kushindwa, desturi inayoleta uharibifu, desturi inayoleta ushetani na dhamiri yangu ikatawaliwa na adui. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninaamuru kabisa kila ufalme wa giza hauna mamlaka dhidi ya maisha yangu. Kila nguvu za giza hazitasimama tena kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninatangaza kwa kuwa imeandikwa ya kwamba juu yako nitalijenga kanisa na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Na mimi leo ninatangaza Bwana, kwa sababu niko hai siku ya leo, ni maalum kwa ajili ya kujenga misingi yako. Yaani nataka ufalme wa mbinguni uanze kutenda kazi duniani kama niko mbinguni, maana ulisema tuombe hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Nataka kuwakilisha ufalme wako duniani. Kwenye biashara nitawakilisha ufalme wako, kwa watoto wangu ufalme wako, kwa ndoa yangu ufalme wako, kwenye kila kitu ufalme wako, katika kukucha wewe ufalme wako. Maana mtumishi wa Mungu Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na mimi nimechagua kukutumikia wewe katika eneo lolote kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza sheria zote zilizonyanyuka kwa siri ninajitenganisha nazo. Mavazi ya kuzimu ninajitenganisha nayo, tabia za asili na uchawi Nazo katika jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Natangaza kung'oa mapando yote ya adui kwenye maisha yangu. Pando lolote walilolipanda kwa watoto wangu naling'oa. Pando lolote walilopanda kwa mme wangu, kwa mke wangu nang'oa. Pando lolote walilopanda kwa marafiki zangu nang'oa, kwa watu wangu wa karibu nang'oa, na kila nafsi haitakuwa sababu ya uharibifu. Leo ninatangaza kumwondoa katika maisha yangu kila aliyeinuliwa kama Yuda na adui na aliyepewa kazi maalum kufuatilia hatua zangu, najitenga naye katika ulimwengu wa damu na nyama hata nipata, katika ulimwengu wa roho hata nipata, na kila silaha itakayoinuka kwa ajili yangu haitafanikiwa, kwa sababu nimeuchungulia mwaka kesho, nimeuona ni mwaka wangu wa kuinuliwa, ni mwaka wangu wa kubarikiwa, ni mwaka wangu wa heshima, ni mwaka wangu wa utukufu. Hivyo ninatangaza ya kwamba kwenye njia yangu hakuna atakayesimama na akawa salama, maana kila asimamaye kuleta hila atafanyiwa yeye. Hivyo adui yangu ninatangaza kudhoofishwa kwa hatua zake katika kunishambulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninasimama, ninatangaza kuweka mpaka na shimo kubwa dhidi ya upande wa pili na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninaamuru sasa, ninaamuru ufalme wa Mungu ushuke dhidi yangu, uanze kunipa mwelekeo. Nataka kumuona Yesu, na mimi nataka kumuona Kristo, na mimi nataka kumuona Bwana, na mimi nataka kujua ramani ya mwaka kesho. Mabaya hayana nafasi. Ndiyo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikilize, ninasikia sauti inaniambia, nisikilize, ninasikia sauti inaniambia adui amechungulia, ameiona mwaka kesho. Watu wengi wametokewa na kutiwa roho ya hofu kati yetu. Watu wengi sana mmetokewa na roho yenye kukutia hofu. Nisikilize, mwaka kesho sio kwa namna sauti uliyoisikia ya mabaya. Mabaya hayapo, na kama adui atatengeneza mabaya ni kwa sababu ya kukuzuia hatua ambazo ulitakiwa kuzifikia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo, kila roho ya kuzimu, wewe roho ya hofu, mauti na kuzimu, adui wa haki, ninakupiga kwa radi na moto kwenye njia yangu. Wewe unayesimama kunitia hofu, roho ya mauti na kuzimu, ninakupiga kwa radi na moto, ninakupiga. Wewe unayenong'oneza masikio yangu, ninakupiga. Wewe unayeleta mauti kwa hisia, ninakupiga. Wewe unayeleta kifo, kufilisika, kuachana, kutokufanikiwa, ninakupiga kwa radi na moto. Sikia neno la Bwana, imeandikwa, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Kristo ananipenda, alikwisha kunishindia pale msalabani. Hivyo mwaka kesho ninauchora katika ramani ya Kristo Yesu, ninauchora katika ramani ya upendo wa Kristo, ninauchora katika ramani ya kubarikiwa, ninauchora katika ramani, na hatua zangu zitaongozwa na Bwana katika kushinda katika kila jambo. Naam, natangaza sitatikisika kama milima Sayuni, ndivyo Bwana alivyonizunguka. Rabashandarabasika. Sikia neno la Bwana, wewe roho ya kuzimu unayepanda kwenye hewa, unayetumia mwezi. Imeandikwa, mwezi na nyota haitanipiga wakati wa usiku, wala mchana jua halitanipiga. Viumbe vya angani ninawateka kwa jina la Yesu, ninaviteka nyinyi mlioamriwa kwa ajili ya majira na nyakati, kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi hautaleta sababu ya mateso, hautaleta sababu ya mateso giza, hautaleta sababu ya mateso mwezi, nyota hautaleta sababu ya mateso hali na hali, kwa jina la Yesu. Mabadiliko ya nyakati hautaleta mateso wakati wa baridi na wakati wa joto, hautaleta mateso wakati wa mvua za vuli na mvua kamili, masika kamili, hautaleta mateso kiangazi.
Na mabadiliko yoyote ya kila hewa. Mwaka 2026 ni mwaka wa ngazi zangu kuzipanda na kufikia kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ninaiapisha, naapisha jua, hautakuwa sababu ya mimi kupigwa, ukitumwa kunikausha damu, kukausha afya yangu, kukausha watoto wangu, kukausha amani, kukausha uchumi, kukausha biashara, kufilisika, hautakubali. Leo ninapanda neno la Kristo kwako ya kwamba ninapendwa na mimi ni mtoto wa Mungu na ni mlisi wa vyote vilivyotokana na mikono ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru na imekuwa. Amen. Sema, Bwana Yesu, ninaita ulinzi wako, nifunike kwa mbawa zako kwa jina la Yesu. Ninatangaza wema wa Mungu umenificha. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nami, hautanyamaza. Katika jina la Yesu ninatangaza ulinzi umenificha nyakati zote na saa zote. Nafsi yangu ikiitwa na kuzimu haitasikia. Nafsi yangu ikisemeshwa na mashetani haitasikia. Nafsi yangu ikisemeshwa na bibi au babu haitasikia, bali imelindwa na nguvu za Bwana kwa njia ya imani. Watoto wangu wamelindwa. Hakuna nafsi ya mtu aliye karibu na mimi atakayetekwa na kuwa Yuda kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu, umetenda kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Tukutane kesho. Asante.